I don't want to come there and carry my passport, in the stadium and all that, Mr. President. Can you assure us that it will be safe, that side? Because I'm looking to cancel my ticket, my flight ticket to Tanzania.
All right, thanks, Moemedi. Mr. President, quickly, then we can shut the space.
I want to assure him and every other South African who want to come and watch the game.
Waziri wa michezo Dr. Ndumbaro alizua gumzo mtandaoni siku kadhaa zilizopita kuhusiana na mashabiki wa nyumbani hapa Tanzania, kuhusiana na kuwapokea wageni na kuwashangilia wageni pindi wanapokuja kucheza na Simba ama Yanga katika hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba na Yanga ni wawakilishi wetu pekee kwa hapa nchini Tanzania. Kuhusiana na kuingia na passport, hili lilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Waziri kwa mashabiki wa hapa nyumbani Tanzania kuhusiana na kuwashangilia wapinzani wa Simba ama Yanga. Lakini mashabiki wa Mamelodi Afrika Kusini waoji kuingia kwa Mkapa na passport. Kwenye space iliyofanyika muda mfupi uliopita kupitia mtandao wa X zamani Twitter, moja ya swali lililoulizwa na shabiki wa Mamelodi kwa makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji ni kuhusiana na utaratibu wa kuingia uwanjani na hati ya kusafiria itayowatambulisha mashabiki wa Mamelodi. Shabiki huyo ameelezea hisia zake kwamba kauli iliyotolewa ya kutaka watu wenye jezi ya Mamelodi kuthibitisha uraia wao kwa hati ya kusafiria imewaumiza kiasi cha yeye kutamani kusitisha safari yake ya kuja Tanzania kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi. Akijibu shabiki huyo, Arafat amewahakikishia watu wote kutoka Afrika Kusini wenye kutaka kuja Tanzania kuona mchezo huo kuwa watakuwa na nyakati zenye amani zaidi. Ameongeza kuwa watafanya utaratibu wa kuwasiliana na uongozi wa Mamelodi na kuwapatia tiketi kwa idadi yoyote itayohitajika ambao zitatumika na mashabiki wao ama raia wa Afrika Kusini waishio Tanzania. Amesema kauli ya waziri imelenga kuleta umoja miongoni mwa Watanzania katika kipindi ambacho timu mbili kwa pamoja zimeingia kwenye hatua kubwa ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Space hiyo ilikuwa ikifuatiliwa na kocha wa Mamelodi pia. Hili lilikuwa ni hoja ya shabiki wa Mamelodi Afrika Kusini, lakini hili lilikuwa pia ni agizo la Mheshimiwa Waziri wa Michezo mwenye dhamana ya michezo kuhusiana na mashabiki wa hapa nyumbani Tanzania kuhusiana na kuwapokea wageni au kuingia na jezi za timu za wapinzani wa Simba ama Yanga uwe na passport. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.